Nyavu. Mwishowe Simba wanakuja wanapata goli lafungwa na Moses Phiri, wanaondoka na matokeo jioni ya leo, lakini kiuchezaji walikuwa vizuri, wanafanya mashambulizi ya kushtukiza vizuri, wakiandaa mipango yao kwa kina Akpan pale katikati, wanacheza vizuri. Kwa hiyo ni timu ambayo ilicheza vizuri, lakini imekosa matokeo jioni ya leo.
Sawa, msosioloji Dakiboni amezungumza uzuri wa Ihefu leo uwanjani dhidi ya Simba. Nataka upingane naye katika hoja.
Ah, hapana, mimi huyu simpingi. Mimi yani tunabishana kwa hoja.
Yaani
Ili timu icheze vizuri na criteria tatu ili timu icheze vizuri. Cha kwanza ushindi, cha pili ball possession, cha tatu shot on target, yani vile umefanya attempt ngapi shot on target, alafu vya ziada ni ile shot off target, corner. Ukiangalia kwa overall zote kila kitu amezidiwa Ihefu. Kwa hiyo huwezi ukaniambia Ihefu kacheza vizuri. Ihefu kacheza vizuri.
Ndio maana mnapigwa, mnavunjika mikono.
Huwezi ukaniambia eti kwamba Ihefu kacheza vizuri dhidi ya Simba hapa. Kati kila kitu kazidiwa. Hilo la kwanza. La pili, katika mchezo tunapoangalia lazima tuangalie strength na weakness iko wapi kwenye hizi timu mbili. Ihefu kuna kitu fulani kilikuwa kinaitwa close marking, walikuwa na mark vizuri sana. Yaani wenyewe leo walikuwa wana mark, ndio maana kipindi cha kwanza wamefanya shot on target mbili.
Yes.